In Kilifi County, dozens of school-going girls are already benefiting from the Shangilia Msichana wa Africa initiative, a project using football, mentorship and dignity support to uplift the African girl. Since its rollout, the program has engaged girls aged between 10 to 18 in a football tournament while also equipping them with life skills, career guidance and mentorship sessions. Beyond the pitch, participants have received dignity kits, including sanitary towels and soaps, a move that organizers say is boosting their confidence and reducing absenteeism in schools.
Tunatumia mchezo wa kandanda kuweza kufundisha wasichana wetu haswa kwa usafi wa jinsia, na pia tunataka kuwa occupy kwa sababu wakati wa likizo wasichana waga wako nyumbani. Kuna kazi nyingi za kufanya haswa wasichana huku kwetu vijijini, so tunatengeneza situation ambayo ita occupy.
Swala la umaskini limechangia pakubwa sana, kwa sababu hawa wasichana mara nyingi utapata msichana amepita vizuri, lakini hakuna pesa za kumpeleka shule. Kwa hivyo inabidi anawacha, na akiacha kama haendi shule ndio hivyo unapata amepata mimba ya mapema.
Ni vizuri wazazi kila siku kucha kuta unashinda umekanya mtoto kufanya hizo tabia na kumakinika, na pia unakuwa kuna venye ambavyo unawaambia, si kuwatandika venye tulikuwa tumezoea sisi tukilelewa. Mambo yanaenda yakibadilika, lakini bado maswala ambayo yalikuwa yanawahusu when they were young, bado hizo ndo ambazo zinafaa kuwa zinakuwa addressed as of now.
Teenage pregnancies is the leading cause of death globally.